5.3. Mtafute msanii mwenye nyumba ya bilioni 5.3, jumba la mfalme King Music. Hili ndio hekalu. Mungu wangu, hili ndio hekalu. Mungu Baba tusaidie. Mungu Baba, tazama mjumba huu. Mungu wangu we. Ya Mungu wangu. Oh, Mungu Baba, tazama msanii wako anakoishi, jumba analoishi mfalme, bilioni 5.3. Mungu wangu Baba. Oh, Baba, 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 Baba. Hili ni jumba la mfalme King Kiba Ali Kiba, Kings Music. Mungu Baba, Mungu Baba, na sisi tuone kama unavyomwona mfalme. Wasanii wanaishi kwenye nyumba za kupanga, wanateseka, wasanii wanajiona wakubwa. Tazama jumba la mfalme, hili ni jumba la mfalme Ali Kiba, bilioni 5.3, mpaka utakufa hujamiliki. Tazama jumba hili la kifahari. Huyu ndio msanii namba moja Afrika, anaishi kwenye expensive life, expensive life. Nimeambiwa hiki kiwanja ni heka 8, heka 8. Mfalme kaambia Kings Music, kaeni mpate maisha hapa. Tazama sehemu za kupumzikia, njoo uwaonyeshe. Tazama sehemu ya kupumzikia. Hii ni seventh quarter ya mlinzi, seventh quarter ya mlinzi. Hii ni seventh quarter ya mlinzi. Ana choo chake, ana kitanda chake, ana sebule yake, ana dining yake na ana ofa kubwa. Hii ni seventh quarter ya mlinzi. Huku ni nyuma. Mfalme baba, kilichobaki itafute pepo, kilichobaki mfalme itafute pepo, huna lingine, itafute pepo. Mfalme Alikiba, njoo uone gari anaendesha meneja wake. Hii ni gari anayoendesha meneja wake Aidan. Hii ni gari anaendesha meneja wa mfalme Alikiba Aidan. Hiyo milioni 80, milioni 80. Nitafutie meneja aendesha gari hii. Wote wamekopa, wamekopa Morogoro. Najua walipokopa kwa nani Morogoro. Huyo kanunua keshi. Mungu Baba, wasaidie wasanii wengine waishi vizuri kama mfalme. Hili ni hekalu kasri, ni hekalu hili, ni hekalu la King. Baba, na sisi tujalie Mungu tuishi kama mfalme, tujalie pesa kama mfalme Alikiba anavyoishi kwenye jumba hili, na sisi tujalie.